Guys, leo niwapeleke library ya Marekani, tuangalie library ya Marekani ilivyo. Tutakuwa tunaenda kwenye hii library hapo juu. Alright. So tutakuwa tunaenda hii library. As you can see. Tutaingia hapa library tuangalie wana vitabu gani. Tuingie. Yeah. Alright. Hello. Alright. Tuangalie wana vitabu gani. Alafu kuna umuhimu sana kusoma vitabu hivyo jamani, guys, muhimu sana kusoma vitabu. Once in a while njoo library uangalie kitabu unaweza kusoma. Lakini kitu kimoja ninachotaka niwaambie, ukiwa library kama hivi, kitu kimoja ujue kuwa selective wa vitabu. Ukija library ni sawasawa kuja kwenye soko la vyakula. Unajua ukija kwenye soko la vyakula kuna vyakula vingi, lakini sio kila chakula ni kizuri kwa afya yako. Ni vile vile ukienda library ni sawa, unaweza ukaja library kuna vitabu vingi, lakini sio kile kitabu kitakujenga wewe kama unavyotaka kuwa kiuchumi, unavyotaka kuwa kifamilia, uwe na familia bora, wewe mwenyewe ujiimprove mwenyewe, uwe better. So sio kila kitabu kitakujenga. Kuna waandishi wengi sasa hivi duniani, kuna wengine ni garbage tu, wanaandika ili mradi watafute hela. Kwa hiyo ukija library sio kwamba wewe kila kitabu utachukua utaweza kusoma. Kuna vitabu vya kuchagua, kuna vitabu vya kusoma, kuna vitabu ni garbage, kwa sababu kila mtu siku hizi ni mwandishi. As long mtu ana kompyuta yake nyumbani anaandika tu kitabu. Kwa vitabu vibao utaona, umeona. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri sana. Pia kutengeneza familia ambayo inapenda kusoma, kuwa na watoto wao. Kama hapo kuna sehemu ya watoto, hivi vitabu vya watoto. Pia wa guide watoto wako, kuna vitabu vya kusoma. Sio kila kitabu cha kusoma, unaangalia mtoto wako unataka umkuze katika maadili gani, katika mazingira gani, uwe awe anafikiria nini. Ni vizuri pia kumguide katika vitabu ambavyo vizuri vya kusoma. Sio kila kitabu cha kumpa tu mtoto asome. Umeona, kuna vitabu vingine vya masuala ya jinsia, sijui ya jinsia tatu, sijui jinsia ngapi. Kwa hiyo wewe unaangalia kitu gani cha kumfunza mtoto wako na kitu gani cha kujifunza wewe mwenyewe. Kwa hiyo library kama hivi, unaona library ni kubwa, ina vitabu kila aina. Lakini mimi nikija hapa nachagua kitabu, naweza nikatumia hata masaa mawili nikapata kitabu kimoja tu cha kusoma. So kila kitabu ni kizuri. Na huku ni nje, subiri nitoke hivi kidogo. Alafu pia kitu kingine, wow, so beautiful around here. It's gorgeous. It's gorgeous. Kwa hiyo guys, hiyo ndo Marekani jamani. Alafu hali hewa nzuri, umeona mawingu, hamna hata jua se. Jua hata halipo ese. Mazingira mazuri sana. Hata hali ya hewa nahisi hapa, hali ya hewa nzuri sana hii ese. Raha sana. Clean, mji msafi kabisa, kila sehemu kama hivi. Kwa hiyo kitu kingine cha kuambia, ukija library pia kitu kingine kwa wale ambao naona dada yangu Shena anasisitiza watu masuala ya relationship na nini, na tunaongeaga sana masuala ya huku kwamba watu hawapatikani mitaani kama hivi. Labda ukiwakuta watu kama hivi busy na mambo yao, wanaenda kazini, wanaenda sehemu fulani, wanaenda kuna specific place, hawazururi tu, na wakizurura wanazurura na magari yao, kama utavyoona magari kule, magari yamepaki mengi sana huku, watu hawatembei tembei ovyo tu mitaani bila sababu za msingi. Kwa hiyo ukija library kama vile ile library pale, library ni moja sehemu pia unaweza ukakutana, ukiachana na online dating, pia ukienda sehemu kama library, mimi naonyeshaga sehemu tofauti tofauti ambazo unaweza kukutana na watu ambao wenza wako, ukawa future wenza wako, ukawa mke wako, akawa mume wako in the future, mnaweza mkakutana pia sehemu kama library. Na guess what, unapokutana mtu library, nitarudi library, lakini unapokutana mtu library ni moja potential kuwa na mwanaume au kuwa na mwanamke ambaye ni very smart. Ni kitu kizuri pia sana kukutana. Sawa sawa na kukutana na mwanamke kanisani. Haimaanishi 100% atakuwa ukikutana na mwanamke wako au mume wako kanisani, inamaanisha atakuwa ni muumini kweli wa Mungu au ni muumini mfuataji wa kweli wa dini. I say that's so beautiful man. Smoker. Umeona? Kwa hiyo haimaanishi watu wote ambao wapo kanisani au wapo misikitini maana yake ni waumini kweli wa kufuata Mungu, sheria za Mungu. Wengine wanakuwa wanaenda tu mara moja kwa wiki, lakini kuna asilimia fulani ya kugarantia kupata mwanaume mzuri au mwanamke mzuri ukikutana naye sehemu kama hizo. Tofauti na kukutana na mwanamke wako bar. Obviously, yani ushajipa wewe guarantee wewe mwanamke I say umekutana naye bar au club. Kwa hiyo Mwenyewe unaelewa, unajiongeza kidogo. Lakini ukikutana naye sehemu kama hizi library, inategemea unataka mwanamke wa aina gani, lakini subiri nirudi zangu library. Okay, ushaona mji kidogo. I was just trying to show you the mji kabla, the city, kabla sijarudi library, maana nilikuwa library hapa tunaangalia vitabu, lakini nataka nikuonyeshe kimji, ukiangalia kidogo. Huu mji ni msafi, yani huku sijai yani most of places are like clean, so it's a good thing. Kwa hiyo nikirudi kwenye topic yangu bwana, ni vizuri kuja library kwa wewe mwenyewe binafsi kuangalia vitabu. Pia unaweza ukapata kama unakutana na mtu future wife or future husband, future girlfriend, boyfriend, unakutana naye huku, unaweza ukakutana naye mtu sahihi sana, mkashikana mkono na mkatengeneza maisha mazuri sana sana sana, mkatengeneza familia nzuri, kizazi kizuri, wenyewe mkawa smart na financially mkasaidiana katika sekta nyingi nyingi sana. Unajua kikubwa cha katika relationship, kuna muda mwingine unampenda mtu kwa sababu ya muonekano wake, lakini kuna muda mnafika ule muonekano unamuona unamzoea. Sasa unakuwa unampenda kutokana na uelewa wake wa maisha, jinsi mnavyo agree pamoja vitu fulani, masuala ya kifedha, masuala ya kifamilia, masuala ya culture, masuala ya mambo mengi sana ambayo mnakuwa mnakaa pamoja, mnakubaliana, mna discuss, very smart people. Hiyo ndo strong relationship inavyo stay for so long. Umeona kwa mnavyo argue sometime, maana katika relationship sometime mna argue. Kwa hiyo mnavyo argue, mnavyofikiria vitu unategemea. Lakini sasa unamuoa mtu kwa sababu tu ni mzuri, mwisho wa siku uzuri unamzoea, na ukishamzoea uzuri sasa shida na kwa ku maintain that relationship to stay for so long it's hard. Lakini kija sehemu kama library, ukampata mtu wako hapo, kama humu utaona watoto wazuri wale wanaopenda kuja Marekani, Ulaya, wanakuja kutafuta watoto wazuri, utaona watoto wazuri kama hivyo, wazuri kama hivyo. Mtoto anatafuta kitabu, hello morning, unakutana naye hapa, unakutana kitabu, au wanaume kama hivyo unakutana naye kama mwanamke. Yes, maisha yanaendelea. Mnapenda wote, mnapenda kusoma, na huku kusoma sio kwa sababu tu anasoma yupo shule, huku anasoma kwa sababu ya it's so good to learn, to study. Kwa hiyo guys, back to the point before I finish this video, if you come to library, choose a specific books that will develop yourself and make you, I mean, make your mind better. Sio unachagua tu kitabu kwa sababu umekiona kina cover nzuri basi unachukua tu, au sijui kitabu umekiona sijui kina rangi nzuri unakichukua. Chagua kitabu unahisi hichi kikisoma, angalia, fungua kidogo kitabu, unachukua kitabu unafungua ndani kidogo, unakisoma, unaangalia idea ya kitabu umependa, unaona kabisa itakufaa katika biashara zako, katika maisha yako, katika change ambayo unaitafuta kila siku. Chukua hicho kitabu, soma. Kupei $10 kwa ajili ya kitabu hiyo, umepei kwa ajili ya maisha yako, lakini sio kila kitabu cha kusoma. No. Kwa hiyo guys, that's all, and see you next time guys. Bye bye.